Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, unaweza kuzipata hapa hapa Nyavuni TV. For more update.
Na hii story anisamehe. Ehe, kanisimulia mzee Kinana. Kipindi hicho nimekuja kwenye chama, nilikuwa mimi pale Lumumba tukiwepo, hasa sasa ilipokuwa Lumumba, niko ofisini kwangu. Kwa mimi alipokuja akanipa mabuku mengi ya kusoma. Kwa nilikuwa nasoma na maswali, naenda ofisini kwake. Tutakaa lisali moja mawili, nitamuuliza maswali, atanisimulia, nauliza maswali. Akasema uje mbinu yao moja na inafanyika kipindi hiki. Kama Masamia hajui, labda yeye anahusika kwa sababu ni nje ya utaratibu wa chama. Na wana CCM wanajua. Yuko waziri mmoja kipindi hiki anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita huko anasema sema na watu nje ya utaratibu wa chama, si mjumbe wa kamati kuu, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari. Kwenye wizara yake, it's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa ya namna wizara yake inazidi kudumaa, lakini kucha kukicha kuyatafuta madaraka kwa njia za hila, za kihuni. Ye mwenyewe anajijua yupo. Hasa kipindi kile na hao wanarithishana, kwa sababu hili ndio kundi la vijana wao, wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, lakini kabla ya Watanzania, wana CCM, tubomoe na tuukatae huu mfumo unaojengwa na CCM mtandao. Alafu hao walijua wanaingia kwenye CCM, waitumie CCM kuendeleza maslahi yao binafsi. Sasa mimi sidhani kama CCM ni daraja ya kufikisha watu kwenye maslahi yao binafsi, sidhani, na haijawahi kuwa hivyo. Lakini hawa jamaa walivyoingia na walivyoingia kikundi chao pale, wote wakapeana mchongo. Mkubwa akawa mkubwa, huyu wakamuingiza kwenye chama pale. Unanielewa? Mhazini. Nitawaambia vitu vilitokea pale kwa sehemu mjue. Kama kuna kipindi CCM iliwahi kupigwa ni kipindi hicho. Sasa sinilazimishe nikafanya nje ya desturi kuanika mambo niliyoyajua kwa dhamana yangu ndani ya CCM kumhusu yeye. Atachafuka, hata huko duniani atajulikana si mtu mwadilifu kabisa. Kakaa pale, zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka. Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu. Mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi. Mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja.